Hasheem Ibwe, msemaji wa klabu ya Azam FC. Klabu ambayo sasa ni wana kikosi cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Sije kawa nimeanza kukupa mbwembwe ndugu yangu. Hem, tuambie mipango ikoje kuelekea msimu huu wa 2024-2025 kwa kikosi chenu cha Azam FC?
Kwanza habari za asubuhi Balkis, pamoja na wachambuzi wengine. Niseme tu kwamba heshima kwanza kuingia kwenye kipindi hiki asubuhi, na ni faraja sana kuwaambia mashabiki wetu juu ya kikosi ambacho tuko nacho na Watanzania kwa ujumla. Lakini ukweli ni kwamba kuna timu nzuri, tuna timu nzuri sana, na sisi kama timu tumejiandaa vizuri ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na wakati mzuri kwenye mashindano yanayokuja hususan ya kimataifa ambayo hatujashiriki kwa muda mrefu. Lakini kuna wakati utaulizwa kwamba kujiandaa kwako wewe, uzuri uliokuwa nao wa kikosi ni wa aina gani? Jambo la kwanza nafikiri ilikuwa ni kununua hawa wachezaji wazuri, kuwa na kikosi kizuri, lakini kama hakitoshi ni kuwa na kikosi ambacho ni kipana zaidi. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza la msingi. Jambo la pili ni kazi sasa kuimarisha kwenye technical bench na kuifanya technical bench kuwa na uwezo mkubwa kwanza wa ushawishi wa winning mentality, lakini kama haitoshi kuandaa hawa wachezaji kisaikolojia zaidi, kujua kwamba nyuma yao kuna mzigo mkubwa kiasi gani ambao wameubeba kwa ajili ya mashabiki, lakini pia hizi negativity ambazo kama timu tumekuwa tukizipokea kutoka kwa wapinzani na timu zingine ambazo kwa kiasi kikubwa wanatuchukua kama threat, kwa namna moja au nyingine kuzibadilisha kutoka negativity na kuziutilize kuwa positivity ambayo inatujengea zaidi winning mentality. Kwa hiyo kiakili tumejiandaa vizuri, kimwili wachezaji wameshatengenezwa kwa zaidi ya miezi miwili kasoro, lakini kama haitoshi kwa pamoja kama timu tuko tayari kwa ajili ya kuanza msimu na tunaamini kwamba maandalizi yetu yako kwenye ubora wa hali ya juu.
Sawa sawa Hasheem. Tumeona kwa msimu uliopita namna ambavyo mmepambana kuishikilia nafasi ya pili na mkasema liwalo na liwe, hii nafasi ni ya kwetu, na ni kwa kiwango kidogo tu mngeikaribia ile nafasi ya kwanza. Mnaitaka nafasi ya kwanza msimu huu na pengine mtaipataje?
Of course, sisi ni title contenders na tunakwenda kupambana kwa ajili ya taji la ligi kuu. Unajua ni timu dhaifu pekee au timu ambayo itakuwa na akili ya kawaida utaingia kwenye mchezo alafu useme kwamba ni dhahiri tunakwenda kuwa mabingwa, ili hali mko zaidi ya timu 15 16 zinashiriki ligi moja. Football is unpredictable. Kwa hiyo kwa sisi, kutokana na aina ya timu ambayo tuko nayo, tunajiita title contenders kwa sababu ni miongoni mwa favorite wa michuano yoyote ambayo inachezwa Tanzania hivi sasa, tukiwa tunatajwa sambamba na Young Africans probably kwa sababu wao wame kufanya hivyo kutoka msimu uliopita. Kwa hiyo sisi tumeweka malengo rasmi kama club. Kwanza tunataka kucheza group stage ya CAF Champions League kwenye michuano ya kimataifa, lakini tunataka kutwaa taji la ligi kuu, tunataka kutwaa taji la FA, tunataka kutwaa taji la Mapinduzi. Kila kombe ambalo litakuwa mbele yetu ni kombe ambalo tutatoa macho kwa 100%, na nakukumbusha tu kwamba kwenye zile projects ambazo tumewahi kuzipitia, hii ni project ambayo ipo kwenye phase 2 au mwaka wa pili wa matengenezo yake, na ni project ambayo imeonekana kulipa. Kwa msimu wa kwanza kabisa akiwa ndani ya kikosi amecheza nafasi yake vizuri kama mwalimu, kocha Yusuf Dabo pamoja na benchi lake lote la ufundi. Tumemaliza nafasi ya pili, tumefunga magoli mengi zaidi, tumeconcede idadi ndogo ya magoli, lakini kama haitoshi tumepata proper pre-season msimu huu ikiwemo kupoteza mechi. Pre-season sio kuhusu kushinda, pre-season ni kuhusu kupoteza mchezo pia. Kwa hiyo unapoteza mechi ili uangalie kwamba kikosi chako kimekuwa na madhaifu wapi, iwe ni namna bora ya kujiandaa kwenda kwenye mechi zinazofuata, na ni timu za aina gani unacheza nazo, unakutana nazo.
Hasheem,
Kutana na timu za daraja la juu ambazo zina hadhi ya CAF Champions League.
sawa sawa.
Tumejifunza masomo magumu, tumerejea nyumbani tena tumejifunza masomo magumu. Tuko tayari kwa ajili ya ligi, lakini taji la ligi kuu ni miongoni mwa vipaumbele vyetu ambavyo tuko navyo.
Umezungumza pia kwamba ni kwa muda mrefu hamjaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kumalizia, Hasheem, mipango ya ligi ya NBC umetuambia vipi kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa mna mchezo wa siku ya Jumapili dhidi ya APR, mipango ikoje?
Of course kuna mechi ya kwanza na kama ambavyo nimeainisha malengo yetu kwamba tuna mpango wa kucheza group stage ya CAF Champions League kwa msimu huu, ni lazima utafune huu mfupa mgumu wa APR ambao uko mbele hapo, na baada ya hapo usubiri mshindi baina ya JKU na Pyramid kujua kwamba nani anakupisha kwenda kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo hizi ni mechi nne ambazo zitaamua kwamba tuko na determination kubwa kiasi gani, tumedhamiria kiasi gani, na sisi kama club tumejiandaa vizuri, tumetengeneza hamasa kwa mashabiki wetu. Viongozi wa matawi wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja kwa wingi pale uwanjani kuja kuongeza nguvu Jumapili, lakini wachezaji na wao baada ya kupoteza mchezo wa mwisho ambao pengine lingekuwa taji la kwanza msimu huu, akili zao zimekuwa active zaidi kujua kwamba hili lililo mbele ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza pia kutugombanisha na mashabiki wetu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu bora vya kufanya ni kuandaa zaidi kisaikolojia na kwenye pitch training, kuandaa vizuri zaidi kuhakikisha kwamba wanakuwa na wakati mzuri kuiendea hizi mechi. Kwa hiyo ni mechi nne ambazo tumetoa macho, tunajiandaa nazo vizuri na inshallah yale malengo ambayo tumeweka kwa mwaka huu tunadhani yanakwenda kukamilika.
Sasa tunakushukuru sana na tunawatakia kila la heri. Tunasubiri kuona kikosi bora kikifanya mazuri kwenye ligi, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni msemaji wa klabu ya Azam FC Hasheem Ibwe.